Jamani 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 jamani, wakaja wakaona da, kweli kuna watu kuja pale, nao wanataka wapige breki pale, wasimame tuangalie vipi. Ghafla mwanangu mzee nao akapigwa na kikumbo bule, boti lao likainuliwa mbele, bado kidogo lizame, yani na la kwao na wakatoleana visu, naambia tuondoke nini nini na nini, wanatukanana wenyewe kwa wenyewe, sio ile boti walikuja kutuokoa. Kumbe bwana wale jamani, jamaa zetu wa mtaani nao pia tunajuana kabisa. Sasa walipofika pale karibu kuja kutuona ndo kaanza da.
Ninyi mlikaa wakati gani kwenye maji? Yani masaa mangapi? Mlichukua muda gani?
Ah, tumekaa kwa sababu tuliondoka pale ilikuwa mpaka tunaondoka mpaka kufika hapo. Tuliondoka pale ilikuwa kwenye mida saa 11 11 hivi.
Mm.
Kwa hiyo mpaka tunafika mbele mbele huko huko kuonyesha fika usiku kwenye saa mbili mbili hivi ndo tunapatana na hilo janga tena la kwenye maji tukazama.
Mm.
Kuzama mpaka jamaa wanapita ile pale ilikuwa sijui ni saa 8 ile usiku.
Mm.
Ndo jamaa wanapita wale tunaona tunawapigia kelele wanakuja kututoa pale.
Mm.
Wanatutoa bwana, dau ndo limeenda chini kabisa ardhini huko kwenye maji marefu huko down kabisa, limezama limeenda limekaa kabisa kwenye udongo aliinuki wala alitoki huko kwenda kulitoa mpaka mvae gesi.
Mm.
Basi kweli bwana, tukatolewa sisi tukapelekwa mpaka deep sea nje. Basi siku hiyo hatujavua, tukatolewa nje. Tunamwambia mwenyewe mwenye dau lake, sasa si bora mngekufa nyie, dau langu likabaki. Sasa dau langu nitalipata vipi? Kwani nyie mna faida gani? Lile dau lile mimi linanipa hela, nyie mnanipa nini? Tukamwambia sasa dau na sisi. Kwa hiyo lile dau kwa wavuvi wamekufa wote, lile dau litajivua lenyewe, si nitaenda mwenyewe.
Mm.
Ah, tukaona kweli we mzee ni mshenzi. Basi bwana, kapita siku ile bwana, kweli watu wakawa wananiambia bwana, utaenda baharini? Mimi naambia mimi nitaenda tu nikipata muda. Watu wakawa wanajua labda mimi nitakuwa nimeghairi, siendi tena baharini bwana. Kweli bwana, mimi nikawa nimeghairi baharini, nikawa kwenda naenda, lakini naenda kwa uoga uoga mwanangu.
Mm.
Basi baharini bwana, kama kulivyo kuna mambo mengi. Mara tukakimbizwa na polisi wa jeshi wale askari wa maji wale wa maji wa nevi wale wana boti, alafu sisi tuna ngalawa hii ya kutembea na madana na miko hii na miti ile mirefu.
Mm. Mm.
Tukapita njia, ujue baharini mule kuna machaka mule, usione vile.
Mm.
Baharini kuna michaka mwanangu, kuna hii miti inaitwa mikoko.
Mm.
Unajua mikoko?
Mm.
Ile miti inaota pembezoni mwa bahari.
Yeah.
Sasa ile miti unaweza ukaenda huko mbele kwenye bahari ukuta sehemu kumetoka kijimwamba, alafu ile miti ipo, lakini maji yanapita. Lakini ile miti ipo, ile miti ipo kwenye maji katikati.
Ah. Yaani unaweza kuona ni nchi kavu hiyo.
Yaani wewe unaweza ukahisi nchi kavu, lakini ni parefu, ile mikoko ipo. Kwa wewe kusimama hutaweza, lakini ile mikoko inaota kwenye maji.
Mm. Mm.
Basi jamaa bwana, tulikimbizwa na wale polisi wale wanaolinda linda kwenye mambo wavuvi wa neti, wanaovulia neti. Unajua kuna nyavu uvuvi haramu, kuna zile neti, na sisi ndio tulikuwa tunavulia hizo hizo neti, zile nyavu zile nyembamba nyembamba kama neti zile hazitakiwi baharini.
Wanaita uvuvi haramu. Mm.
Zile wanavuliaga watu kwenye wale samaki wa kutega, wameweka taa, wamekuja wanaingiza kama kapu, wanawavuta, basi ndio wanavovua.
Mm.
Lakini sisi sasa tunaenda kuitia maji mafupi, tunaingiza maji marefu afu tunaivuta maji mafupi. Ina maana inakomba mayai vitu gani? Sasa wale wanajeshi wakikuona wale wanakukimbiza.
Mm.
Ndio siku hiyo bwana tumekimbizwa na wanajeshi wakatukosa bwana.
Mm.
Tukawa hatujavua tukarudi. Sasa wakati tunarudi tena, tunarudi tumezunguka upande ule njia mikoko ile, tunatokezea tena kwenye sehemu na kina kirefu ile mbaya. Tunapita pale kula leki lile boti bwana lile ni maanake sio boti ni dau. Maanake kuna dau, kuna boti, kuna mtumbwi.
Mm.
Sasa sisi tunatembelea dau.
Dau ndio hiyo ambayo iko loko sana
Loko alafu ni refu, linakuwa refu liko hivi.
au ni yale ya kupanda?
Jembamba lakini linakuwa ila anapakiza watu wengi na lina uwezo wa kubeba hata magunia matano sita ya kilo mia mia, lina uwezo wa kubeba.
Mm. Mm.
Basi tukapita pita na dau ili tufika kuna yale maji marefu sasa pale bwana, tukakuta tena pamechafuka, pana upepo mkali, balaa likaanza pale, msukosuko.
Mm.
Yaani unajikuta umeinuliwa huko juu, ukiangalia chini imekaa leo, unajua wimbi linavyopiga hivi linakuinua juu mpaka mwenyewe unaogopa. Yaani ukiangalia kule chini, tukirudi vibaya tumefunikwa. Yaani ukirudi vibaya tu kule chini, yaani ukirudi vibaya, yaani ile simekuinua hivi, afu nakuja na kushusha hivi.
Mm.
Ikikushusha sasa, dau mara nyingi likishushwaga upande wa nyuma kwa anakokaa yule naoza.
Mm. Mm.
Ndio kwa sababu ile wimbi linainuka afu huku ndo kuzito kwenye dau, kule mbele kwepesi. Kwa hiyo linatakaga kugeuka. Na likigeuka ndo mnazama. Kwa maana linakunywa maji kwa sababu nakuwa lishajichanganya. Basi jamaa akawa ameling'ang'ania vile limeinuliwa juu, linashushwa upande huku kwa naoza, huku ndo unavutwa sasa kule kuna kile kiteremko ndo kunavutwa, yani ligeuka.
Mm. Kunakuwa kuna kama
Ina maana likienda likishuka likikubali huku tu likikubali hivi likizunguka tayari mshakufa mshayanywa. Jamaa bwana naoza akajitahidi, kaliwekea kasia huku bwana.
Kila likiinuka juu linainuliwa juu zuri, Mungu anasaidia. Likishushwa jamaa bado analivuta, analivuta liende huku lisiende huku, huku kwenye maji ya kushuka analivuta huku kwenye maji ya kujaa. Basi likawa linashushwa taratibu, linashushwa, linapandishwa juu, linashushwa taratibu.
Wimbi kubwa, bahari imechafuka.
Bonge la wimbi, bahari imechafuka. Unajua wimbi mwanangu, yani unajihisi mpaka ukiangalia chini unaona kama uko kwenye mlima, sijui mlima gani ambao ukiponyoka kazi unayo. Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Mgaya, alikuwa kakaa kwenye ubango, kuna ubavu wa kwenye dau upande wa huku, kakaa kang'ang'ania, kang'ata meno, mikojo inamtoka ulaleki. Anaambiwa wewe nini acha fadhaa wewe mjinga, toka hapo, shika kasia huko.
Ni mwoga.
Anatetemeka muoga. Mara ile anashika kasia, na kuna jamaa mmoja ni marehemu sasa hivi anaitwa Hamisi.
Mm.
Huyo Hamisi kakaa kuna ubavu, eti yale mawimbi anapiga anajifanya ogopi. Aya aya aya, mimi nishazoea haya.
Eh,
Achukua ile kasia lile, anapiga kule kule kwenye wimbi zinakokuwa bwana bwana, ilipiga ngoma hiyo. Ilipiga ngoma mpaka alipokaa pale, ah, mimi naama akahama. Ilipiga bonge ya wimbi pale pale mzee. Mpaka akapiga kelele, akatoka pale. Kakaa sehemu nyingine, kakaa sehemu nyingine, anaambiwa wewe nini utatuzamisha unahangaika.
eh.
Kweli mwanangu, kupita kwenye ile gharika ile pale ya maji bwana, likatokea li upepo, sijui nalo limetoka wapi mwanangu, likawa linasukuma maji kwa nguvu ile mbaya, tulikuwa tunapelekwa tena kule kule kwenye mikoko tulikotoka.
Mm.
Tukatolewa kwenye maji marefu tena tukapelekwa kwenye maji mafupi ya kwenye mikoko kule. Da, jamaa akaona bana, jamani tusiende kule tutaenda kufa. Hapa cha kufanya tupiteni huku huku mikoko kwa mikoko mpaka tunatokezea zetu deep sea. Leo hamna kuvua baisha tukataa. Kweli kweli watu kweli bwana. Poa hapo watu kaanza kupiga kasia tuelekea kwenye mikoko kule upepo na kutupeleka. Kweli tukafanikiwa tukazunguka tukarudi tukawa tuko salama. Ah, nikasema hizi habari za baharini nazo hizi
Changamoto nyingi baharini.
unaweza ukafa.
Stori za watu kukutana na viumbe vya ajabu mfano majini na nini huko nazo zipo.
Bana, mimi hapa kwa mimi binafsi sikudanganye. Mimi baharini bwana sijai kutokewa na kiumbe wa ajabu, ila wapo watu ambao wananihadisia washai kukutana na hivyo vitu, wameniambia wengi sana.
Kama hiyo ni kweli.
Ina maana hizo vitu zipo zinatokea kweli, lakini mimi kwa mimi hapa binafsi sijai kutokewa.
Hao watu walitokewaje? Yani
Sasa kama jamaa yangu mmoja, yeye anasema waliondoka, alikuwa yeye na rafiki yake mmoja walienda kuvua.
mm.
Wameenda kuvua sasa, wana zile uvuvi wao wanatumia ile mishipi ile, kwamba unaenda unachukua mtumbwi wako, unaupiga breki, unafunga nanga, unaweka pale, unachukua ndoana zako, unazivalisha vyambo, umetulia kimya peke yako, tena mchana tu kama saa hizi mida hii hapo, unaondoka mida hii hapo kurudi saa 12.
Mm. Mm.
Nenda unatupa nyavu zako, unakaa tu kama una gazeti lako unasoma nini, unasikilizia. Ukiona nyavu imekamata nani, ndoana imekamata, unavuta, unamwangalia samaki mwenyewe mkubwa, unamweka huko. Sasa jamaa yeye alienda na bia zake kabisa, kakaa pale na sigara zake, kakaa. Sasa wako wawili, mwenzake yeye kalala kwa huko, ule mtumbwi si unakuwa huko, ule dau linakuwa lina njia mbili, huku kumeinuka na huku kuna kitako, huku kumeinuka.
Mm.
Sasa yule mwenzake aenda kulala kule mbele kwenye kitako, naye katupa mishipi yake. Huyu kakaa huko nyuma kwa dereva anakokaa. Pana kisehemu kikubwa cha kukaa pale, anakula fegi zake, anakunywa bia. Jamaa yule kule mbele yeye kalala. Kalala, akapitiwa na usingizi kule. Anakuja kushtuka, mwenzake hamuoni.
Mm.
Huyu kaenda wapi huyu? Au anaogelea, kumwangalia kwenye maji hamuoni.
Mm.
Kumwangalia chini hamuoni. Huyu kaenda wapi? Akaanza kuita.
Mm.
Anaona kimya. He? Jamani, kangojea saa 11 ile saa 12, saa 1 akaona mwenzake, akaona arudi.
Mm.
Akarudi zake. Kurudi ategemea labda akaondoka, watu wamepita, wengine wameondoka nao, anafika huko anaelezea, jamani mjamuona fulani, watu wana basi jamani, jamaa mimi kapotea baharini.
Mm.
Ikawa story jamaa kapotea mpaka leo hajaonekana, jamaa hajulikani kapotea potea vipi.
Ni visanga.
Ni visanga, watu ndo wanasema ndo majini wa baharini wanafanyaga vitu kama hivyo.
Mm.
Wewe naelekea jamaa alichukuliwa.
Mm.
Ndo baharini kuna story kama hizo nyingi sana watu wanatokewa nazo.
Wewe aliyokuwa amekukuta ni hayo makubwa.
Mimi alinikuta baharini ya kuzama, mimi nimezama, nimezamishwa baharini na maupepo na mawimbi, ndio niliyokutana nayo mimi ya baharini.
Kuna mtu anaweza akazamishwa baharini ama tukio la kuzama baharini akakaa kwenye maji zaidi ya siku moja.
Ah, kuna watu wanasema kwamba jamaa yeye alikuwa ni mvuvi wa kupiga dive kwenda kuvua hawa miswele.
Mm. Mm.
Unajua miswele?
Mm.
Alafu na mwenzake yeye alikuwa ni mvuvi tu wa kutupa mishipi. Sasa siku moja wameondoka wote wawili hao washikaji.
Mm. Mm.
Huyo jamaa mwenyewe sema jina lake kidogo lina kitu kama tusi anavyoitwa.
Mm. Mm.
Manake anaitwa Juma, lakini sasa hiyo ubini wake huo ndo unachanganya.
Ah, okay.
Huyo jamaa unajua majina ya baharini yanakuwaga ni majina ya watu wana matusi matusi sana.
Mm.
Kuna huyo anaitwa
Mm.
Mboni Omar Mafurukutiwa.
Huyo mwanamke huyo anaitwa Mboni Omari Mafurukutiwa, naye ni muuzauza samaki hapa, ni mwanamke hapo hapo baharini, ndio mwanaharakati anauza mkangaji samaki mkubwa anaitwa Mboni Omari Mafurukutiwa.
Ah, ni mwanamke hapo hapo bahari, mwanaharakati, mpambanaji.
Basi ni majina ya vijiweni tu watu wanachomekea, sio ni ubini.
Hayo ni majina tu ya vijiweni huko baharini, sio ya ubini wa
Mtu anaweza kumtajia ubini wako, mimi naitwa Mboni Omari Mafuru, mtu akakuongezea cha mbele. Ndio huyo jamaa na yeye anaitwa Juma, lakini na yeye jina lake uko mbele uko wake zito kidogo kulitaja.
zito kidogo. Kama ni zito achana nayo.
Basi jamaa huyo bwana aliondoka, huyo bwana huyo ni mpiga dive, anatumia gaya madude ya kuvaa ya oxygen gas. Na huyo mwenzake ni mvuvi wa mishipi. Sasa mshikaji yule oxygen gas siku hiyo ametoka wote, jamaa yeye waga anavua pweza. Anakuaga na lile lidude lililochongoka lile. Anazama na oxygen gas zake, anaenda chini, anaingia kwenye mapango, ukuta pweza na wachoma na zile zinaitwa senga, na wachoma, akimchoma yule pweza sishamuingia hapa kiunoni hapa. Yale mamikanda mikanda anaenda anakamata kuna ile lijigude kama ligongo lile. Jamaa anampandisha juu, anamtoa tayari keshamuua, anamkungutia kwenye dau pale kwa mwenzake. Anaangalia tena kama aliwaona wengine wapo, anashuka tena kuwafuata. Basi jamaa bwana, unaambiwa yule jamaa yeye akatia ndoana. Tia ndoana, jamaa wakati huo yeye keshatoa pweza juu. Sasa yuko juu, anamuona mwenzake anahangaika na ndoana. Anaivuta ndoana haiji. Anaivuta ndoana haiji. Anaivuta ndoana haiji. Kila anavyoivuta ndoana haiji. Ndo akamwambia mshikaji wake, bwana ishike hii ndoana yangu, angalie imekamata kwenye kitu gani, mbona itingishike au samaki likubwa ni jamaa, ndio kabidi akapiga dive. Puu, kashika ile uzi wa ndoano anaofuata. Puu, sasa ana kioo. Jua ukiwa na kioo kwenye maji unaona kama hivi nje. Na ile dude la gesi ile kwenye maji unapumua kama hivi unavyopumua, isipokuwa kuogelea tu.
Kwa hiyo tatizo tu ni kuogelea tu.
Basi jamaa kweli puu mpaka chini. Kufika chini anashangaa alipofika. Mwenyewe kwanza kashangaa, mbona hapa hamna maji? Yaani ikaogelea lakini kafika sehemu ndi kajikuta pako kama hivi.
Pakavu.
Pakavu. Afu hamna maji. Kuangalia mbele anakuta kuna wadada
Wawili.
wana nywele ndefu, mmoja anamsuka mwenzie amekaa kwenye ile mijiwe jiwe ya baharini, ile mijiwe ile ni ya makaa kaa yale majiwe, unajua ile majiwe ya makaa yale. Kakaa kwenye majiwe ya makaa yule dada mmoja. Afu yule aliyekaa yule anayemsuka mwenzie kasimama, yule aliyekaa yule, ile ndoana ile kaipitisha hapa kwenye kidole chake hiki cha mwisho hapa.
Kama kaipigilia tu hivi.
Yaani imepita hapo imeshika kwenye kidole cha maana yake ni kubwa, ndoana lenyewe aliloweka yule jamaa likubwa limekaa hivi. Sasa kwenye huu sio kwenye ncha, kwenye huu mkunjo huu imelala kwenye kidole cha yule mwanamke mmoja imekaa na kabana hivi.
Umebana hivi.
Jamaa kila anavovuta ile ndoana haiji. Jamaa ndo anatokea pale. Yani piga dive, piga dive, piga dive, kufika sehemu anajikuta kama anaanguka kwenye muembe au kwenye mti tu. Tu hapo sehemu kavu. Afu ndo anaona wale watu wako pale. Jamaa unaambiwa alichanganyikiwa, akarudi, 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 avuruka hivi, kuruka hivi, akajikuta tena akatokea kwenye maji, akaona hapa sirudi tena kumanina. Akarudi juu kuna dadake, akarudi juu kurudi juu, akamwambia mwanangu, tuondoke tena na hiyo ndoana.
Yaani wanaume wawili kuvuta kote kule wanashika kidole tu cha mwanamke.
Wameshindwa. Wameshindwa, haiji. Wakaona mwanangu tuondoke, wakaamua kuondoka. Wakaondoka, wakatoa hiyo story mtaani. Bwana, tumekutana na jini huko, na jamaa mmoja alikufa katika wale wawili. Walipotoa hiyo story, jamaa alipokaa kidogo alikufaga.
Ah, baada ya kutotoa hayo maneno.
Kutoa hiyo maneno, hizo story hizo, jamaa akafaga, alifariki yule jamaa. Ikabaki story bwana tu, kumbe baharini kuna majini, kuna majini, ndio ikawa story, kuna majini, kuna majini, kuna majini.
Yaani huko chini kuna maisha, watu wanaishi huko, ni pakavu.
Kuna maisha watu wanaishi huko baharini, kuna maisha kabisa, yani unaambiwa kuna maisha kabisa, yani kama hivi, afu kwa hakuna jua.
Ah.
Yani jua kule, jua la kule likipiga jua hili likipiga jua kule ni mwanga tu, lakini sijui nikuelekeze vipi.
Jua ni kwa maana unachomwa, ila mwanga kuona peupe hapa bana.
Ni mwanga kuona mweupe, lakini sio jua ile upate lile joto la jua.
Joto yani tunachomwa na jua.
Joto la jua, lile joto la jua hakuna. Lile joto la jua hakuna.
Okay.
Na ina maana jua limechujwa mara nyingi sana mpaka kufika huko waliko wenyewe kwenye makazi yao. Na kuna watu wengine wazee wa pale pale mtaani wanasemaga kule kuna miji kabisa yao viumbe wanaishi majini huko. Ila mimi katika maisha yangu kuja kushangaa kuonyeshwa nguva. Alafu watu wakisema kwamba nguva anafanana na mwanamke, kumbe sio kabisa. Nguva ni samaki tu.
Ngoma ikoje?
Nguva bana ni samaki tu wa kawaida ambaye
Sio yule ndo ambaye anasema huko chini ni samaki, juu huko ni mtu.
hizo ndo stories ambazo wao ndo wao majini wa baharini hao.
Hao ukionao ni majini, sio nguva. Nguva hayupo hivyo bwana. Huyo samaki nguva bwana ni samaki tu kama samaki.
Yuko full samaki.
Ye, ni full samaki ila ana sura la ajabu ajabu tu.
Sura yake kama
sura yake ilivyo, yani kuitafsiri sura yake inakuwa ngumu. Ilivyo yani ni sura ya ajabu yani ili sura fulani hivi, lakini sio kwamba eti juu mtu chini samaki.
Wale juu mtu chini samaki pia wapo lakini.
Wale mimi sijawahi kuona. Wewe ushawahi kuona au umeshakuona kwenye picha tu ile live?
Na live sijawahi kuona.
Basi hata kwenye maonyesho ya Sabasaba hakuna hata siku moja aliyoletwa kiumbe kama yule watu wakaenda kumshangaa. Ulishawahi kuona maonyesho gani kuonyeshwa? Ile ni story tu ambayo ipo miaka na miaka, ni story tu, zile ni story, sio viumbe
au kiliwahi kutokea hicho aina ya kiumbe hicho miaka ya nyuma.
Kuna jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Alfani. Yule bwana nilikutana naye kwenye migodi huku Tanga, kuna sehemu moja kuna machimbo yanaitwa Ng'ombeni. Nilikutana naye. Huyu jamaa yeye alikuwa ananipigia story, ananiambia huko kwao Lamu, yeye kwao ni Lamu, Unguja huko Lamu, nini huku Mombasa. Lamu. Sasa kule kuna bahari Mombasa, nakwambia bahari ya kule ina nguva wengi sana. Yaani unaona kabisa mwanamke kumbe sio mwanamke, ni nguva. Yaani unaona mwanamke anaogelea, wewe utasema umfuate, ana nywele nzuri kama Muhindi au Mwarabu, utasema ngoja nimfuate nikaogelee naye, nimtongoze demu, na shangaa sio mtu, ni nguva, samaki. Mimi nikawa namuona huyu bwana naye ananipa story tu, mimi sijawahi kuona vitu kama hivyo mpaka nivione mwenyewe, kwa sababu huyo nguva mimi tangia nizaliwe namuona kwenye picha tu akachorwa.
Huyo ulionyeshwa wewe, ulionyeshwa tayari ameshavuliwa.
Huyo ameonyeshwa samaki, afu ndo nikaambiwa bwana, ukisikia nguva ndio huyu.
Zile nyingine ni story
Zile nyingine story tu, lakini nguva mwenyewe OG kabisa, nguva kama nguva ni huyu. Na mwenyewe pia hata ukiguga kwenye simu ukisema uonyeshwe nguva wa ukweli, utaonyeshwa ile picha yule mwanamke. Kwa sababu ina maana kama nguva ni kwa sababu wewe picha yote umeona mwanamke tu, hakuna mwanaume, au nguva hakuna wanaume. Sasa utazaana vipi?
Ah, nguva zao ni wa kike.
Sasa yani ni wa kike tu, siku zote ni wa kike.
Sasa warembo kweli kweli.
Wanazaana vipi sasa kama hakuna wanaume? Ina maana wanaume wapo. Sasa kama wanaume wapo watazaa, mbona tuje kuona nguva mwanaume, tunaonaga wanawake? Tuone lijeba mwanangu lina misuli nini, mchebe mkubwa nini, afu chini samaki.
Kuna zile story nyingine wanasema ni hilo linguva, si ni samaki kubwa sana koli kiama, unasikia kuna tetemeko, kuna nini.
Huyo nguva kama nguva sio huyo anayehama. Yanaohama ni majoka.
Okay.
Unajua bwana, hii dunia si imeumbwa na Mungu. Alafu na kuna vitu ambavyo vipo ambavyo ni vikubwa sana ambavyo wewe mwenyewe kuviona unaweza ukafa kwa kuona tu, au kupasuka akili au uwezo wako ule kufikiria sana, wewe utapata mawazo mengi kiasi kwamba mpaka hii mishipa midogo midogo kwenye ubongo ya kupitisha damu inaweza ikapasuka. Alafu ikipasuka hiyo unaweza ukafa kwa mawazo tu. Bana, kuna majoka makubwa vibaya mno ambayo waga hayo yanakaaga kwenye milima mikubwa. Nakumbuka mwaka 1990 na ngapi, 94 nahisi, lilitokea hilo lijoka maeneo ya Mto Umba. Unajua Mto Umba?
Upo wapi?
Huo Mto Umba bwana, Mto Umba umetoka kijiji kimoja Lushoto, kunaitwa Mlalo. Ndo kuna Mto Umba. Mto Umba huo ni mto ambao unafitirisha maji kutokea huku juu Lushoto, unashukia Mombo, yanakwenda mpaka Korogwe, yanaingia Mto Ruvu. Mto Ruvu unashika, unashika, unakuja unaingia Mto Wami. Mto Wami unakwenda unapeleka unaingiza baharini. Sasa jomba, lilitoka joka kwenye huo Mto Umba, lilikuwepo lijoka. Nasikia bwana, kwenye Mto Umba kulikuwa kuna lijoka. Unaambiwa ni lijoka limoja likubwa kiasi kwamba kwa wale wanaokuambia waliokuwa wameliona lile lijoka, da, wanakuambia ni nyoka mmoja mkubwa vibaya mno, ambaye yani akisema kama anapiga breki anaamua kusakanya watu kuwala, da, anaweza akamaliza hiki kijiji chote hiki hapa, afu bado akawa pia hajashiba vizuri yani.
Kubwa sana.
Ni nyoka.
Sasa yeye anakula nini sasa yeye?
Sasa nyoka wakishafikia makamo hayo sasa. Wakishafikia makamo hayo, mwenyewe mwenye dunia yake ambaye ni Mungu aliyetuumba anaamua kuwaondoa duniani. Na kuondoa kwake duniani, wale nyoka wanapoondoka ndo wanakuwa na mafuriko, wanaleta maji. Unaona? Nashangaa wanatoa mafuriko kwa sababu wanapo kwanza wanakaa kwenye mto. Ili ule nyoka aondoke, ule mto unatakiwa uo kwanza hiyo siku hali ya hewa na inatamiwa, yani Mungu anafaa kupanga kabisa program ya kumuondoa yule. Programu inakuja hiyo siku, nashangaa tu wingu la hali ya hewa ya mvua, hata kama sio siku ya mvua, Lakini unashangaa hali ya hewa inabadilika, inakuwa mvua. Alafu wingu angani, wingu linakunja linakuwa jeusi. Alafu lile wingu jeusi linakuja na ule ukungu wa kushuka wa kutanda. Lakini kutanda kwake unaenda unatandia pale kwenye ule maeneo ya ule mto ambao ule bwana alipo. Kwa hiyo ile jamaa lile pale mpaka likishajua siku kama hiyo ndo siku yake ya kuondoka, linajua kabisa hii leo ndo siku yangu ya kuondoka. Kwa hiyo leo natakiwa nitoke hapa. Kwa hiyo usiku lile dude bwana linakukuruka, linataka lifanyeje? Litoke, linatafuta njia. Sasa kutafuta njia yake, yale maji yanajaa, yanapojaa maji inabidi lifuate maji yanavyoenda ili lifike baharini, ndio linatoka sasa. Linapotoka sasa, ndugu, maji yanamfuata nyuma, lenyewe linatangulia mbele, maji yanakuja.
Mm.
Na ni bonge la mashine sasa, ni bonge la mashine. Ina maana mpaka we kuja kufikiwa na maji, yeye alishapita, ujue. Ushaelewa? Mpaka yani ukiona maji yanakufikia wewe ujue yeye kishapita tayari.
Yaani mpaka unakuja kupata mafuriko ujue alishapita muda mrefu.
Kwa sababu jomba, jomba, tuache utani, nyoka anakimbia. Jomba, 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 nyoka anakimbia. Eh, ye, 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 bwana nikwambie, nyoka ana spidi kali, mimi naweza nikasema kama ndege.
Mm.
Hata ndege pia inaweza isifikie nyoka.
Mm. Mm.
Nyoka bwana anaweza akatoka hapa mpaka pale kwa Mashaka pale kwa kutumia sekunde 3 na hisi, ikiwa ni nyoka mkubwa ambaye kakomaa, kutumia sekunde 3 kafika pale. Yaani ile moja mbili tatu yuko kule.
Yuko spidi.
Ana spidi moja kali sana. Sasa akiwa kwenye njia zake za majani majani, ambao sio majani yawe mengi tu, yani kuwe kuna uwezekano wa yale magamba yake ya chini ya tumboni yale yakawa yanagusa majani, yagusi ardhi, yakate yakaslide, yanagusa kwenye majani.
Mm. Yes, yes. Mm. Mm.
Ah, huyo jamaa umkamate, anapita mbio.
Anateleza.
Basi unaambiwa bwana, lile joka lilipita, afu lilipita mwanangu, lile joka lile wewe mpita wewe, watu waliliona lilipita lilipita lilipita, lilipopita huku nyuma ndo linaacha maafa.
Mm.
Sasa maji yanakuja, maji mengi vibaya mno, anakuwa kama yani yeye anakuwa kama ndio funguo ya maji yale kuzuia. Kwa hiyo anaondoka, anavohama sasa kule lazima kuwe na mafuriko, maji yanafurika kule, yanafurika yanafurika, yanaondoka maji yanaondoka, yanamfuata anakoenda, anampeleka.
Mm.
Kwa hiyo anaenda anaenda anaenda, akifika moja kwa moja mpaka anaingia baharini. Na baharini nako anakoingia, kwa sababu bahari ni kubwa kuliko dunia.
Mm.
Kwa hiyo madudu kama yale yana uwezo kukaa baharini. Anapoingia baharini anakuwa anaishi baharini pale. Na pale baharini sasa anangojea siku yake ya kuondolewa duniani kabisa.
Okay. Oh.
Kuondolewa kwake duniani kabisa bwana. Kuna jamaa wangu mmoja naye alinipa story, anaitwa Halua. Aliniambia siku moja alikuwa anaenda zao Unguja.
Mm.
Wako kwenye jahazi.
Mm.
Wamekwenda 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 wamekwenda.